Uhakika tena kwa muda sahihi, hatupaswi kuogopa. Shida za dunia zinapotusonga, ndugu, tusikate tamaa, tupige goti mbele zake Muumba wetu, tumueleze shida zetu. Sikio lake si zito, tukimwita anasikia. Majibu yake ni uhakika, tena kwa muda sahihi, hatupaswi kuogopa. Sikio lake si zito, tukimwita anasikia. Majibu yake ni uhakika, tena kwa muda sahihi, hatupaswi kuogopa. Tusitangetange kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho la shida zetu. Tumfuate Yesu kiongozi wetu, kwake amani tutapata. Tusitangetange kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho la shida zetu. Tumfuate Yesu kiongozi wetu, kwake amani tutapata. Jifunzeni kwake mtumishi Ayubu alivyoyashinda majaribu. Yalikuwa magumu na ya kuvunja moyo, lakini hakumwacha Mungu. Watoto wake wakafa, magonjwa pia mali zikaisha. Mke kamwambia mkane Mungu ufe kuliko kuteseka hivi, lakini hakukata tamaa. Tujifunzeni kwake mtumishi Ayubu alivyoyashinda majaribu. Yalikuwa magumu na ya kuvunja moyo, lakini hakumwacha Mungu. Watoto wake wakafa, magonjwa pia mali zikaisha. Mke kamwambia mkane Mungu ufe kuliko kuteseka hivi, lakini hakukata tamaa. Watoto wake wakafa, magonjwa pia mali zikaisha. Mke kamwambia mkane Mungu ufe kuliko kuteseka hivi, lakini hakukata tamaa. Tusitangetange kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho la shida zetu. Tumfuate Yesu kiongozi wetu, kwake amani tutapata. Tusitangetange kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho la shida zetu. Tumfuate Yesu kiongozi wetu, kwake amani tutapata. Tusitangetange kwenda kwa waganga kutafuta suluhisho la shida zetu. Tumfuate Yesu kiongozi wetu, kwake amani tutapata.
Wapeni amina. Kwa iliyotoka hapa ni Asa kutoka Rusaunga. Hivyo basi baada ya Asa kutoka Rusaunga tunakaribisheni Asa Mzani muweze kujongea mbele kwa ajili ya wimbo mmoja, na baada ya Asa Mzani tutakaribisha Nyakahura, na hivyo basi tutaendelea na kwaya zingine. Lakini bila kusahau haya yote unaweza kuyapata YouTube kwenye channel ya Kabengo TV, unaweza kupata vitu vyote ambavyo vimetendeka siku ya leo. Tunawakaribisheni sana. Kama una simu kubwa unaweza kwenda YouTube moja kwa moja ukaingia kwenye channel ya Kabengo TV, lakini pia usahau kusubscribe na Mungu akubariki.
Wa dunia upendo kamwe hawamtumai kwa vitu alivyo navyo yeye. Marafiki watoweka, upendo na utoweka, kama mvuke unavyopanda maji yanapochemka. Marafiki wa dunia hawana upendo kamwe.
Kwa vitu alivyo navyo yeye. Mara vikisha toweka, upendo nao toweka, kama mvuke unavyopanda maji yanapochemka. Yesu ninajua, ukiwa rafiki yangu sitapata tabu tena, nikiwa karibu nawe. Utaniumba upya nifanane nawe Bwana, kila atakayeniona akuone wewe pekee. Yesu ninajua, ukiwa rafiki yangu sitapata tabu tena, nikiwa karibu nawe. Utaniumba upya nifanane nawe Bwana, kila atakayeniona akuone wewe pekee. Inaumiza moyo kuwa nafasi ya Yesu kwa mtu asiyetambua mchango wake. Yesu mwenyewe alikuja kuokoa ulimwengu, japo hakuthaminiwa, yote alitimiza. Inaumiza moyo kuwa nafasi ya Yesu kwa mtu asiyetambua mchango wake. Yesu mwenyewe alikuja kuokoa ulimwengu, japo hakuthaminiwa, yote alitimiza. Yesu ninajua, ukiwa rafiki yangu sitapata tabu tena, nikiwa karibu nawe. Utaniumba upya nifanane nawe Bwana, kila atakayeniona akuone wewe pekee. Yesu ninajua, ukiwa rafiki yangu sitapata tabu tena, nikiwa karibu nawe. Utaniumba upya nifanane nawe Bwana, kila atakayeniona akuone wewe pekee.
Hawa ni Asa Nyakahura sasa ambao wanaingia. Asa Nyakahura, tunaomba mjongee huku mbele na kisha muweze kutuletea wimbo mmoja, na Mungu atazidi kuwabariki sana.
Musa kiongozi wa Israeli kapokea maumbile, nazo amri za Mungu zimeandikwa pale. Amri ya nne ni Sabato yake Bwana kwa wanadamu kuikumbuka. Musa kiongozi wa Israeli kapokea maumbile, nazo amri za Mungu zimeandikwa pale. Amri ya nne ni Sabato yake Bwana kwa wanadamu kuikumbuka. Ikumbuke Sabato ya Bwana, kwani ni ishara kati yake na wanadamu wote. Kwa siku sita aliumba mbingu na yo nchi, ya saba Bwana akapumzika.
Sabato ya Bwana, kwani ni ishara kati yake na wanadamu wote. Kwa siku sita aliumba mbingu na yo nchi, ya saba Bwana akapumzika. Amri ya nne ya milele haibadiliki, yadumu mpaka atakaporudi Yesu. Tusidanganyike na shetani kuihalifu sabato ya Bwana. Amri ya nne ya milele haibadiliki, yadumu hata atakaporudi Yesu. Tusidanganyike na shetani kuihalifu sabato ya Bwana. Ikumbuke sabato ya Bwana, kwani ni ishara kati yake na wanadamu wote. Kwa siku sita aliumba mbingu na yo nchi, ya saba Bwana akapumzika. Ikumbuke sabato ya Bwana, kwani ni ishara kati yake na wanadamu wote. Kwa siku sita aliumba mbingu na yo nchi, ya saba Bwana akapumzika. Ikumbuke sabato ya Bwana, kwani ni ishara kati yake na wanadamu wote. Kwa siku sita aliumba mbingu na yo nchi, ya saba Bwana akapumzika.
Hao waliotoka sasa ni Asa kutoka Nyakahura. Mnasemaje? Ongezeni amina. Ongezeni amina. Ukimwamini Mungu yote yanawezekana. Mara baada ya kwaya Nyakahura, anayefuata ni Esther Koteti. Tunaomba Esther Koteti uweze kurejea huku mbele kwa wimbo mmoja na Mungu atakubariki.
Tuyatafutayo si punde yataisha, ufalme wa Mungu ni wa kwanza, vyote tuvitafutavyo si punde yataisha. Tuyatafutayo si punde yataisha, ufalme wa Mungu ni wa kwanza, vyote tuvitafutavyo si punde yataisha. Tutafuteni ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Japo tunahangaika duniani, tutafute ufalme wa Mungu, tutafute ufalme wa Mungu, tutafuteni ufalme wa Mungu, hayo mengine mtazidishiwa. Japo tunahangaika duniani, tutafute ufalme wa Mungu,
Aliyetoka anaitwa dada Esther kutoka shule ya sekondari Rusaunga. Mungu akubariki sana dada kwa wimbo wako mzuri wa Mtafute Ufalme wa Mbingu. Na baada ya dada Esther niweze kumkaribisha Jennifer kutoka Nyakahura kwa wimbo mmoja. Jennifer, tunaomba uweze kurejea huku mbele kwa wimbo mmoja na Mungu akubariki.
Je, unakuwa wapi ewe Bwana kipindi cha kuyumbishwa tunapokosa tumaini? Je, Bwana unapatwa na hisia moyoni tunapozama kwenye wimbi la machungu? Bwana uko wapi sasa? Tazama machozi yetu, majeraha yetu yalivyochipuka. Wewe ni Mungu, machungu yetu yakuguse moyo Bwana. Wewe Bwana ni wa Lazaro, ututembelee ulivyowatembelea watu wako, yakarejeshwa matumaini yalopotea kule mjini Bethania, yakarejeshwa matumaini yalopotea kule mjini Bethania. Je, unakuwa wapi ewe Bwana kipindi cha kuyumbishwa tunapokosa tumaini? Je, Bwana unapatwa na hisia moyoni tunapozama kwenye wimbi la machungu? Bwana uko wapi sasa? Tazama machozi yetu, majeraha yetu yalivyochipuka. Wewe ni Bwana, machungu yetu yatuguse moyo Bwana. Wewe Bwana ni wa Lazaro, ututembelee ulivyowatembelea watu wako, yakarejeshwa matumaini yalopotea kule mjini Bethania, yakarejeshwa matumaini yalopotea kule mjini Bethania. Wewe mtawala mwenye kibali, umeyatangulia majeshi mkono wako, ulivyotangulia watu wako tulikuwa mashakani, ukatuinua na ghadhabu zetu ni za bure. Bwana umekutimasi, wewe ni ngao na mkuki, watu wote tukutumikie Bwana. Hatuna uwezo, maneno yetu finyu, ila sisi tumebaki tumesimama tukiimba utukufu wako. Wewe mtawala mwenye kibali, umetangulia majeshi mkono wako, uliwatangulia watu wako, tulikuwa mashakani, ukatuinua, ghadhabu zetu ni za bure. Bwana umekutimasi, wewe ni ngao na mkuki, watu wote tukutumikie Bwana. Hatuna uwezo, maneno yetu finyu, ila sisi tumebaki tumesimama tukiimba utukufu.
Huyo anaitwa dada Jennifer kutoka shule ya sekondari Nyakahura. Mungu akubariki sana kwa wimbo wako mzuri. Okay, baada ya hapo na mimi naenda kuimba wimbo mmoja. Hivyo basi na Mungu atazidi kutubariki sote kwa pamoja.
Asubuhi niamkapo ima, kitazama makuu yako Bwana, umeniwezesha kuendelea kuwa hai leo. Kwa mkono wako na damu yako niko hai leo. Ndege hao wangani sikia sifa zao, kuimbia wewe Bwana shujaa wetu. Nasi binadamu tunatoa shukrani zetu, umetenda mengi sana Baba ya kututia moyo. Oh, niguse, niguse, Ni shetani anizonga, vikwazo vingi vinikabili, lakini najua upo Yesu, utaniponya, utanisaidia katika maisha haya. Kama yule mama aliyegusa pindo lako akapona, ninakuomba unipe maisha yangu sasa. Niguse, niguse lako Bwana, linatosha kuponya. Nikigusa pindo lako tapata uponyaji. Nikigusa pindo lako tapata uponyaji. Gusa.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Nikienda advance. Amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Hivyo basi nitoe nafasi ya upendeleo tena, kama kuna mtu mmoja labda nitaita kwaya ya watu wote, kama ipo mtu mmoja. Dada yetu huyu anatoka katika kwaya ya Tumaini, hivyo basi anaenda kutupatia wimbo mmoja. Lakini tunapozidi kutangaza hivi, tunazidi kutangaza, unaweza kupata haya mambo yote katika YouTube channel yetu inayoitwa Kabengo TV. Unapoenda YouTube andika Kabengo TV, utapata haya yote ambayo tunazidi kutangazia na yanayozidi kujiri katika siku ya leo. Mungu akubariki sana, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Kabengo TV, na Mungu awabariki.
Ndugu, umechoka kusemwa vibaya, umekasirika, umeghadhabika, watafuta njia ya kujishusha. Ndugu, umechoka kusemwa vibaya, umekasirika, umeghadhabika, watafuta njia ya kujishusha. Sema, sema kwa upole, maneno mazuri, ukajiepushe na lugha mbaya, ukajiadhari yale usemayo, kwani malaika husikiliza. Utakuta watu wanatukanana na wala hakuna wa kujishusha. Utafanya nini kumweleza Yesu, kuwaelezea yaliyo mema? Sema, sema kwa upole, maneno mazuri, ukajiepushe na lugha mbaya, ukajiadhari yale usemayo, kwani malaika husikiliza.
Amina. Dada yetu anatoka katika kwaya ya Tumaini, hivyo basi ametubariki kwa wimbo mzuri.